Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ninakusalimia kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Pastor Ayubu Arnold Mwanisenga, na Mungu amenipa kibali mchana wa leo niweze kukufundisha kuhusu mambo matatu yanayosababisha kukwama kwenye maisha yako. Mambo matatu yanayokufelisha katika maisha yako. Kitu cha kwanza ni kuamini watu sana. Kitu cha kwanza kinachosababisha uweze kufeli katika maisha yako ni kwa sababu unawaamini watu sana. Biblia inasema usiwaamini watu sana, lakini pia inaendelea kuongeza kwamba hata alalaye kifuani pako usimwamini. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kuna wale watu wako karibu ya maisha yako na wewe haujawaona ama haujajua kwamba ni watu wabaya, lakini unawaamini sana. Kuna watu wengi ambao wamekuzunguka kwenye maisha yako na wewe unawaona kama ni marafiki, lakini kumbe ndio wanao lala hawalali kila siku wakikesha kuhakikisha maisha yako yanafeli. Umewaamini, umewapa nafasi kwenye biashara zako, umewapa nafasi kwenye maisha yako, umewapa nafasi kwenye mipango yako. Na kibaya zaidi kwamba kila unachotaka kukifanya lazima uwaambie, lazima utafute ushauri kutoka kwao. Sio vibaya kutafuta ushauri kwa watu, lakini angalia marafiki wa kutaka ushauri kwao. Wengine wanaposikia mipango yako ndipo wanapopata sababu ya kwenda kukufunga. Wanaposikia kwamba una malengo fulani ndipo wanapofurahia kuona wameipata pattern ya kwenda kufungua siri zako na kuweza kukufunga katika malengo yako. Sasa angalia watu waliokuzunguka kwenye maisha yako ni watu wa namna gani. Ukigundua kwamba ni watu ambao mara nyingi ni watu ambao wengi wao wanataka faida kwako, basi jua kabisa kwamba hapo umefeli kwenye maisha yako. Marafiki wazuri ni wale ambao wanapoona umeanguka watakuinua. Wakiona umefeli, umepata hasara kwenye biashara yako, watakusaidia kuinuka na kurudi katika kiwango chako cha mwanzo. So jambo la kwanza linalokufanya ufeli kabisa kabisa ni kuamini watu bila kuwajua tabia zao, bila kuwa na muda wa kufikiria kuhusu hao watu. Kwa hiyo ushauri wangu ambao naweza nikakupa, ushauri wangu ni kuangalia aina ya watu unaoambatana nao. Chagua marafiki wachache lakini wenye maana. Bora uwe na marafiki wawili wenye maana kuliko kuwa na marafiki 100 wasiokuwa na maana. Marafiki ambao wakati wote wanawaza kupata faida kwako, hao ni marafiki unatakiwa kuepukana nao. Marafiki wa maana ni wale ambao mara zote wanakuwazia mema, mara zote wanakutafuta kujua maendeleo yako, unaendeleaje kibiashara, unaendeleaje na ndoa yako. Wanakushauri twende kwenye maombi ili tufaulu, wanakushauri twende kwenye maombi ili mambo yetu Mungu aweze kuyafungua. Lakini marafiki ambao wanasema umepitia hilo jaribu, kuna mtu, kuna mtaalamu, twende kwa mganga atafungua mambo yako.
Hiyo ni aina ya marafiki ambao sio wazuri kwenye maisha yako. Kwa hiyo ninaamini utakuwa umenielewa. Namba 2, kitu kinachokusababisha uweze kufeli ni hofu. Umeshindwa kupambana na hofu iliyoko ndani yako, ndio maana unafeli sana. Hofu, kila unapotaka kuanzisha jambo, hofu inatangulia mbele, unajikuta unaachana na lile jambo, unaamua kuahirisha na kuanza jambo lingine. Kama utaamua kuanza jambo lingine kabla lile wazo la kwanza halijatimia, basi ujue kila siku utakuwa mtu wa kufeli, hautakuwa mtu wa kushinda. Unatakiwa kuwa mwangalifu sana kuhakikisha unapambana na hofu na unaishinda hofu. Shetani anaitumia hofu sana kuhakikisha anarudisha watu nyuma. Unataka kufanya biashara, lakini anatokea mtu anakuambia hiyo biashara hautaifaulu kwa sababu mimi nimeshaifanya miaka 10. Unasahau kwamba kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana bahati yake, kila mtu ana ufunguo wake. Maisha yangu mimi sio maisha yangu wewe. Bahati yangu mimi sio bahati ya mtu mwingine. Kwa hiyo pambana na hofu. Ile imani iliyokuijia mara ya kwanza, hiyo ndio inayokuaga na ujasiri wa mtu kufanikiwa. Umelala ukashangaa wazo limekuijia la kufanya jambo fulani, na hilo wazo ulipoamka likakufanya usipate amani. Unakuwa na shauku, lazima nilifanye, lazima nilifanye, lazima nilifanye. So unashangaa umeamka hilo wazo limepotea, alafu unaanza kuliona la kawaida. Hiyo ni hofu. Pambana na hofu. Jambo la tatu linalokukwamisha ni kuogopa hasara. Acha kuogopa hasara. Unaogopa sana hasara. Acha kuogopa hasara. Fuatilia historia ya watu wote ambao wamefanikiwa, matajiri wengi waliofanikiwa walishaanguka mara nyingi, walishafeli mara nyingi, na kisha wakainuka. Kwa hiyo usiogope hasara na usiwe muoga katika kuthubutu kufanya jambo fulani. Wewe fanya tu, hata likifika mahali likikwama, fanya. Baadaye utapata ujasiri na utapata historia nzuri ya kwamba niliwahi kufanya kitu fulani, japo sikukifikia, lakini nilithubutu kufanya. So pambana sana na hiyo roho ya kuogopa hasara. Nina uhakika maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee mema. Ninaamini kwamba umenielewa na ninaamini kwamba Mungu atakwenda kukusaidia kwenye maisha yako. Nataka nikuombee juu ya haya mambo ambayo nimekufundisha ili Mungu akutangulie mbele yako. Mungu aiondoe roho ya mashaka na hofu. Mungu akuondolee roho ya kuogopa ogopa. Uache kuogopa ogopa. Uanze kuamini katika kile ambacho Mungu anasema na wewe. Unajua Mungu hawezi kuja kwa uhalisia wake. Mungu anakuja kwa njia ya wazo. Mungu anakuja kwa njia ya ushauri kutoka kwa mtu. Kwa hiyo usiogope hasara, usiwe mtu wa kuogopa hasara. Lakini pia nataka nikuombee kwa habari ya marafiki waliokuzunguka. Biblia inasema Mungu atakufanyia watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Anapozungumza watu, lazima ujue Mungu atakutafutia watu na marafiki wa maana. Maana wanakuja kwenye maisha yako kukuinua, hawaji kwenye maisha yako kukuangusha. So acha nikuombee na nikutamkie baraka. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mchana wa leo, ninaomba Mungu ukaweze kumsaidia mtoto wako huyu ambaye ananisikiliza. Hofu imetawala kwenye moyo wake, ndio maana kila anapoanzisha mahusiano anajikuta anakosa amani.
Baada ya muda fulani anakosa amani. Baada ya muda fulani shetani anamuondolea imani, anaamua kuachana na mahusiano. Anaamini, haamini katika kile ambacho amekipata, bali shetani amekamata moyo wake na kuharibu na kumletea hofu na mashaka. Anapotaka kufanya biashara anajikuta moyo unagoma. Sometimes sio sauti ya Mungu, wakati mwingine ni shetani. Kama kuna roho ya shetani inyamaze kimya. Kama kuna nguvu za kipepo zinyamaze kimya. Kama kuna roho za kurudisha maendeleo ya huyu mtu nyuma, kwa jina la Yesu, marafiki wabaya ninawakemea kwenye maisha yako, wakasambaratike katika jina la Yesu Kristo. Asante sana na Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Ukihitaji namba yangu ya simu kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya jambo linalokusumbua, utaingia hapo kwenye dashboard ya YouTube. Utaingia pale juu kabisa, utachukua namba yangu na utanitafuta. Kama kuna ushauri unataka nikushauri, kama kuna maombi unataka nikusaidie, kama kuna jambo lolote unataka nikusaidie, basi utachukua namba yangu hapo na utanitafuta namba yangu ya WhatsApp. Utachukua namba ya Kenya, hiyo inapatikana throughout, inapatikana WhatsApp. So nikutakie baraka njema, nikutakie maisha mazuri, nikutakie baraka na neema katika jina la Yesu. Unapotafuta riziki uipate, unapotafuta mahitaji yako uyapate. Mungu akuongoze na aziongoze hatua zako. Shalom, shalom.